Na kuna watu wengine wanafikiria ya kwamba kwa sababu imechukua muda sisi tuweze kukamilisha mipango yetu, ni kwa sababu nilipata mambo ya uchumi ikiwa mahali mbaya sana, na ndio sababu hiyo nikasema kabla ya kufanya kazi ingine yoyote lazima kwanza tuweke msingi thabiti kwa uchumi wa taifa letu la Kenya. Na sababu hiyo ile maamuzi yote tumefanya ndani ya miaka 2, ndio kwa sababu leo ile mambo ya inflation ilikuwa 9% huko juu, sasa tumeiteremusha imekuja 2.7. Ile mambo ya exchange rate ilikuwa imepanda mpaka karibu 160 something, sasa imekuja hapa 120 something. Ile mpango ambayo ilikuwa imetokea huko ya mambo ya interest rate ambayo ilikuwa imepanda, sasa tumeteremsha chini.
Lale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Rais Ruto kuweza kuambia Wakenya wasimlaumu kwa uchumi kuwa ngumu, ila wamlaumu Uhuru aliyestaafu. Kabla tuendelee, usahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Rais Ruto akiwa upande wa Kapcherop ambapo alikuwa anaongea na wananchi, basi aliweza kuambia wananchi wasiweze kumlaumu, ila waweze kumlaumu rais aliyestaafu Uhuru Kenyatta, kwa maana yeye akiingia alipata uchumi ukiwa hali ya juu zaidi na zaidi, na basi kazi yake ya kwanza ikawa ni kuipunguza ili iweze kwenda chini. Haya ndio maneno aliweza kuyasema akiwa upande ule wa Kapcherop.
Na kuna watu wengine wanafikiria ya kwamba kwa sababu imechukua muda sisi tuweze kukamilisha mipango yetu, ni kwa sababu nilipata mambo ya uchumi ikiwa mahali mbaya sana, na ndio sababu hiyo nikasema kabla ya kufanya kazi ingine yoyote lazima kwanza tuweke msingi thabiti kwa uchumi wa taifa letu la Kenya. Na sababu hiyo ile maamuzi yote tumefanya ndani ya miaka 2, ndio kwa sababu leo ile mambo ya inflation ilikuwa 9% huko juu, sasa tumeiteremusha imekuja 2.7. Ile mambo ya exchange rate ilikuwa imepanda mpaka karibu 160 something, sasa imekuja hapa 120 something. Ile mpango ambayo ilikuwa imetokea huko ya mambo ya interest rate ambayo ilikuwa imepanda, sasa tumeteremsha chini. Na hata ile ingine ya kutoka Matunda hapa, si ndio? Si ndio? Hata ile ingine ya kutoka Matunda, kuna ile inaenda mpaka Kongoni pande hiyo. Mimi na mjumbe ya huko wako hapa, Bwana Mugabe, si namna hiyo? Ndio huyu hapa. Huyu amenieleza hiyo mambo ya hiyo barabara yenu. Ameniambia mpaka iungane na isonge mpaka ifike iungane na ile ya Fafaro ng'ambo ile, si namna hiyo? Na hii ya kwenda mpaka Brigadier ile, oh, ile ingine ya kutoka hapa kwenda Brigadier, si ndio? Kwenda ng'ambo hiyo, kwenda Bungoma. Basi hiyo barabara pia iko kwa mpango yangu, nitawajengea, si ndio? Eh? Alafu barabara ya kutoka maili 9 mpaka Kitale vile vile nimeweka pesa. Mtaona contractor atakuwa hapa hivi karibuni. Hiyo ya kutoka maili 9 ninyoroshe hii barabara imekuwa namna hii, si ndio? Imeenda lukumba lukumba na imeraruka, si ndio? Wacha nitakuja nitandike vizuri. Wewe askari, wachana na hao wananchi. Wewe achana na hao wananchi wakuja hapa. Basi wananchi wa Kesses, hamjambo? Kesses chamgei. Oamune. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Hey. Yaani muko area na hata mimi niko area. Hey, na mumekuja, kwani iko maneno gani? Ama ni salamu ya mwaka mpya? Happy New Year. Happy New Year. Hey.
Ukikumbuka hivi juzi kulikuwa na vita baina ya wabunge, haswa Kimani Ichung'wah ambaye ameonekana kuweza kupata jina zaidi na Natembeya, ambapo ukikumbuka hivi juzi, ukikumbuka vizuri ni vita ambavyo vimeendelea zaidi. Ukikumbuka hivi juzi Kimani Ichung'wah aliweza kutusiana maneno machafu ambayo aliweza kuyasema haya.
Wewe umekuwa ni regional commissioner, Peana habari kwa idara ya DCI wachunguze wale wanashika watu, lakini usije kukemea mzee Atwoli hapa sababu amesema, na ni kweli, huko Nairobi iko kijana amejificha, wakati DCI amesema ako wanted, akajitokeza sasa akasema, "Oh, nitajipeleka na mawakili kwa DCI," but anajificha ili aseme ameabductiwa. I want to ask you, Governor Natembeya, you were commissioner the other day when hundreds of people were kidnapped, abducted and killed in Kerio Valley na wakatupwa mili yao hapa River Yala, wewe ukiwa regional commissioner Rift Valley. Kwani siku hiyo haukujua maisha ya wananchi ni maisha? Si tuambiane ukweli jameni? Tuambiane ukweli, tusiambiane? Sababu siasa mnazofanya, Gavana Natembeya, nikwambie leo mchana dhahiri, siasa mnazofanya za kugawa watu kwa misingi ya ukabila, mambo hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo. Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto. Tunawajua, tunawaona mchana, tutawatangaza mchana hadharani. Na usifikirie unaweza kutuuzia uoga hapa sisi. Wakati mliua watu mkaweka River Yala, you are the regional commissioner abductions, murdering Kenyans. Wewe mwenyewe, shame on you. Shame on you. Shame on you. And I say again, shame on you, Governor. You cannot claim abductions when you are the key abductor and murderer of Kenyans under the previous regime. Na mzee Atwoli ananiambia alikupea pesa ukuwe governor. Wewe ndio ulifurusha watu Mau, ukiua mafamilia. Tunakujua, wachana na sisi bana. Kwa haya mengi, poleni sana, munisamehe kidogo, sababu saa ingine huko kwetu tunasemanga mshale ya usiku hurudishwa usiku. Ukileta siasa kwa hafla ya mazishi, tutakujibu hapa hapa. Kwenda katafute huyo mtu tulifurusha, mfanye siasa ya kugawa watu, siasa ya uchochezi, lakini mtafute nchi nyingine. Not this country. We are together as one people, one nation, under one flag, under one president, one speaker, and we are all united as the people of Kenya. We will not allow you to divide the people along ethnicity,